Katika hati ya kwanza ya mashitaka dhidi ya mkurugenzi huyo wa Jamii Forum, akisoma hati hiyo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Thomas Simba, wakili mwandamizi wa serikali Muhammad Salum ameambia mahakama kuwa mtuhumiwa huyo anakabiliwa na shitaka moja la kuzuia upelelezi, ambapo kwa nyakati tofauti akijua jeshi la polisi liko kwenye uchunguzi wa makosa ya kimtandao kwa habari zilizochapishwa katika tovuti yake kinyume na sheria, alishindwa kutoa ushirikiano na kuzizuia taarifa za mtandao huo. Hakimu Simba alitoa masharti ya uwepo wa wadhamini wawili waaminifu watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10 kila mmoja, ambapo Melo alifanikiwa kuyatimiza. Baada ya hapo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 29 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Dakika chache baadaye alipandishwa tena kizimbani na kusomewa hati ya mashitaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Victoria Nongwa, ambapo wakili wa serikali Mohamed Salum aliambia mahakama kuwa mtuhumiwa huyo anakabiliwa mashitaka mawili yakiwemo ya kuendesha mtandao wa Jamii Forum bila kupata usajili hapa nchini kinyume na kifungu 79C cha sheria ya EPOCA. Mkurugenzi huyo wa Jamii Forum ambaye anakabiliwa na hati tatu tofauti za mashitaka ambazo mbili kati yake zinashabihiana, tofauti yake ikiwa ni tarehe pekee, amerejeshwa tena rumande baada ya kushindwa kutimiza vigezo vya dhamana kwa kukosa mdhamini mmoja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Lakini Desemba 29 mwaka huu atakuja hapa kwa kesi yake kutajwa. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.